Twende kule Trans Nzoia ambako wataalamu wa afya wamewahimiza wakulima nchini kuwekeza katika kilimo cha mboga za kiasili ili kukabili magonjwa yanayosababishwa na lishe duni. Kauli hiyo ilitolewa katika shule ya Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, wakati wa uzinduzi wa mradi wa kuongeza matumizi ya mboga za kiasili za Kiafrika. Tuipate sasa sauti mpya ya Lilian Naliaka inapaa ndani ya NTV Mashinani.
Upepo mpya wa mabadiliko unavuma kaunti ya Trans Nzoia, wadau wa kilimo na elimu wakijumuika pamoja kuzindua mradi kabambe wa kuimarisha ukulima wa mboga za kiasili shuleni. Wataalam wanatoa wito kwa wakulima kuzirudia mboga za kiasili kama vile mrenda, managu, sukuma wiki, osuga, mchicha, kunde, terere na malenge ambazo walikuwa wamezipa talaka na kukumbatia mboga za kiasili.
Kuna ule mgao wenye gavana ametenga kupitia mradi wa KELCOP ili kuweza kusaidia zile vikundi vyenye vimeweza kukaribishwa hapa hivi waweze wapate mbegu ya bure, kwa sababu tunajua shida kubwa ya mkulima ni farm inputs. So wakati wenye tumepatia mkulima mbegu ya bure, tunatarajia kuwa ataweza kufanya bulking ili aweze kuzalisha mbegu zingine.
Katika hafla hii ya kusisimua, kunashuhudiwa hatua muhimu ya kuimarisha afya kwa ujumla. Mkataba wa ushirikiano kati ya makavazi ya kitaifa na serikali ya kaunti ya Trans Nzoia ulitiwa sahihi rasmi ili kuimarisha matumizi ya mboga za kiasili katika shule za upili ili kusaidia kuboresha afya ya jamii, haswa mboga za kienyeji zenye madini muhimu yanayosaidia kupunguza utapiamlo.
Kimarket vizuri na tuanze kutumia shuleni ili watoto wakule. Itasaidia kuboresha afya, itasaidia kuboresha concentration in class, itasaidia kuboresha afya yao na masomo yao, na pia itapunguza magonjwa mengi ya lifestyle diseases.
Sisi kama wamama na youth wetu na hata kijiji wametambua umuhimu wa chakula, mboga yetu ya kienyeji, na wanajua ni dawa, pia ni pesa, na pia inapunguza magonjwa.
Mpango huu unatarajiwa kuboresha utoshelevu wa chakula, kuhifadhi maarifa ya jadi, kuimarisha afya ya wanafunzi na muhimu zaidi kuwezesha wakulima kiuchumi. Lilian Naliaka, NTV Mashinani.